La kuendelea kutoa taarifa kwa wananchi wetu wa wilaya ya Kilombero kuhusu maendeleo ya barabara yetu. Leo tumekuja kutoa taarifa pamoja na kuishukuru serikali, kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Tunamshukuru pia mkuu wa wilaya yetu DC Mlawa. Maendeleo tunayaona, vile vifaa ambavyo vilikuwa vimekwama baadhi vimeanza kufika. Hapa ninapozungumza na nyinyi ni kwamba hizi ni kontena za lami zimewasili Kilombero. Kwa maana yote pale kisawasawa ambako wanataka kufanya majaribio ya kuweka lami, sasa tunaenda kwenye stage nzuri kwa sababu tayari kontena za lami zimefika na nyingine zinazidi kufika. Kwa hiyo nilikuwa nawapa taarifa tu ndugu wananchi kwamba tunasimamia barabara yetu kila siku mpaka ikamilike ndani ya miaka 2. Hatutaki porojo, tunataka lami. Nawaomba wananchi na nawasihi sana wananchi, tafadhali tusihujumu mradi huu wa barabara. Serikali imetoa fedha nyingi sana, ni hizi fedha za wananchi. Kuna wizi wa mafuta ambao kampuni inalalamikia, pamoja na kampuni ya RCC ya ujenzi kutakiwa kuchukua juhudi za ulinzi yenyewe inatakiwa ihakikishe kwamba inaziba mianya ya wizi wa mafuta, lakini wananchi tutoe taarifa, na sisi kama ofisi ya mbunge tutatoa zawadi kwa wananchi wote watakaotoa taarifa kuhusu wizi mkubwa wa mafuta ambao unatokea katika kampuni hii. Tukiiba mafuta tunaiba pesa yetu wenyewe, tunachelewesha mradi wetu wenyewe sisi kama Watanzania. Ni jambo ambalo si sawa. Naomba chonde chonde mwenye taarifa zozote atume message kwa mbunge kuhusu wizi wa mafuta unaofanyika hapo, ili tusihujumu mradi wetu tuweze kusonga mbele pamoja.